Asante. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni Hamidu Bobali, kwa mbunge wa jimbo la Mchinga na pia mwenyekiti wa vijana wa CUF Taifa. Nilipokea wito wa kuitwa kwenye kamati ya maadili ya chama na nimeitikia wito huo. Leo tarehe 30 nimefika nikituhumiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza, njama za kukivuruga chama, na kosa la pili, kukashifu viongozi wakuu wa chama taifa. Makosa ambayo nimeyakataa mbele ya kamati, makosa ambayo sio sahihi, na hata hizo kauli ambazo zinasemwa kwamba nimezisema, kauli moja tu ambayo nimeisema na hata ndani ya kamati nimeirudia ni kwamba uwajibikaji umekuwa mdogo ndani ya chama ukihusisha watendaji wakubwa, watendaji wa chama. Na nilisema kwamba tatizo kama lipo kwa katibu mkuu, basi chama hakiwezi kumuvu kwa sababu katibu mkuu ndo mtendaji mkuu wa chama. Lakini kubwa ni kwamba chama chetu tunarudishana nyuma. Huu ni muda wa chama kwenda mbele, sio muda wa kutafutana fulani kafanya hivi kafanya hivi. Kama yapo yalihitaji utendaji wa ndani ya chama. Kwa sababu chama ni kikubwa, kina wazee, kina kamati zingine ambazo tungeweza, kama mtu anahisi kuna tatizo, tungeweza kuitana kwenda kuelezana na yakalisha kuliko kuitana kwenye kamati hizi za pirato ili tushughulikiane kukiwa na njama nyuma ya pazia ili fulani afukuzwe au fulani aondoke au kutoa kwenye mstari. Unapomtuhumu mtu kwa tuhuma mzito kama hizi, ni tuhuma za kumuondosha mtu kwenye mstari, ni tuhuma za kumvunjisha mtu tamaa, na ni tuhuma ambazo kesho kutwa nikija kugombea uongozi ndani ya chama nionekane kwamba mimi ni mchafu na nilishawahi kutuhumiwa kwa tuhuma moja mbili tatu, tuhuma ambazo kiukweli sio sahihi kabisa. Lakini kubwa ni nini? Kubwa ni kwamba chama chetu kipo kwenye mlengo wa kuendea uchaguzi mkuu 2025. Tunahitaji chama kijipange. Chama kijipange kwa kujizatiti yenyewe ndani ya chama. Ya juzi ilifanyika kongamano hapa la Ilala, kongamano zuri kabisa, na mimi nilihudhuria. Nilidhani kongamano lile litatoka na ajenda ya ujenzi wa chama. Kwa bahati mbaya ajenda ikahamishwa kwa sababu ya aina ya mgeni ambaye alialikwa akataka kulihamisha ajenda, na walikuja kimkakati. Umeona baada ya kutoka pale vyombo vya habari na watu wengine na kwenye mitandao yao wametangaza Mbatia asema hivi. Hawakusema kama alisemea kwenye ofisi ya CUF wala hawakusema kwamba ni kongamano la CUF. Sio jambo baya, lakini jambo kubwa ni kwamba chama kijikite kwenye ujenzi wa chama. Tuachane na hoja ambazo zinakwenda kudumaza na kututweza na kutufanya chama kisiende mbele. Tunaposhikilia mlolongo wa kudai katiba, tunahitaji kwanza tuwe na chama imara. Huwezi kwenda kusema tunadai katiba wakati chama chenyewe bado hakijawa imara, bado chama kina misuguano ya ndani, bado wanachama wana manunguniko, bado kuna mambo mengi. Kwa hiyo jambo la msingi kwa sasa ni ujenzi wa chama chetu. Hayo ndio mambo ambayo mimi nimeyashauri kwenye kamati na ni hoja ambazo popote pale ninapoulizwa ninashauri tujikite kwenye ujenzi wa chama chetu. Tuanzie kwenye matawi. Chama chetu kina mtandao mzuri sana. Kina matawi, kina kata kwa upande wa Tanzania bara, kina wilaya na kina taifa. Na kwa Zanzibar tuna matawi, tuna majimbo, tuna wilaya na kuna ngazi ya taifa. Humo mote kuna mtandao mzuri wa chama. Tujikite kwenye ujenzi wa chama badala ya kunyoshiana vidole fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, kwa tuhuma ambazo ni za kupika na za kugushi ili kuchafuana majina yetu. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo leo hapa limetokea na mimi nilikuja kuitikia wito huo.
Katika upande wa mashtaka yangu kuna mashtaka manne, lakini ukiyatazama ni kama mashtaka mawili tu, kwa sababu shtaka la kwanza lenye A mpaka F huko linazungumzia habari ya kwamba na mikakati ya kukihujumu chama, shtaka la pili kukivuruga chama, shtaka la tatu kuleta mgawanyiko ndani ya chama, na ndio hiyo hiyo moja kama ya kuhujumu chama, na shtaka la nne ni kwamba natuhumiwa kuwa na kufanya ubadhirifu kwenye redio Mwambao, redio ya chama. Sasa kiujumla yake kwa mashtaka yote haya sikuweza kutoa maelezo yoyote kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 99 inazungumza uwepo wa kamati ya nidhamu na maadili, kamati ambayo ina jumla ya wajumbe 9, lakini waliokuwepo pale kwa bahati mbaya kulikuwa na wajumbe watano, na katika hao wajumbe watano wajumbe wawili si halali. Naibu katibu mkuu kutoka Zanzibar si halali kwa sababu hajapitishwa na baraza kuu, na katibu wa kamati ya ulinzi na usalama naye pia si halali kwa sababu hajapitishwa na baraza kuu. Na katika hali kama hiyo, maana yake kwamba kikao kinabaki na watu watatu, kolam ya watu watatu. Sasa akidi ya kolam kwa mujibu wa ibara ya 114 ni nusu.
Ya wajumbe wote. Kwa hiyo nusu ya wajumbe 9 inakuwa wajumbe watano, zaidi ya nusu inakuwa ni wajumbe watano. Pale pana watatu, na bahati mbaya watatu wenyewe wote walikuwa wanatoka upande mmoja wa Tanzania bara, upande wa pili wa muungano wa Zanzibar wajumbe wake hawapo, na bahati mbaya zaidi mmoja kati ya wajumbe wake ni makamu mwenyekiti ambaye naye ni mtuhumiwa kwenye kikao cha leo. Kwa hivyo niliwaeleza na kutoa wito kwamba moja, wakamilishe ile kamati kwa mujibu wa sheria, matakwa ya kikatiba, kisha waniite tena niweze kwenda kujieleza. Lakini la pili, naambia nitakuwa tayari kujieleza ikiwa nitaitwa mbele ya mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyekiti na naibu katibu mkuu bara. Nimetoa rai hiyo kwa sababu hawa wanajua tangu tulikotoka huko mpaka tumefikia hapa, na nisingependa wanifungue mdomo nianze kusema mambo ambayo sikupaswa kuyasema nje, lakini kwa namna wanavyonipelekea na kunipa hizi tuhuma wananipelekea huko. Na hii inatokana na udhaifu wa uongozi. Viongozi wetu wamekuwa dhaifu katika level ya kamati tendaji, si wabunifu wa kuweza kubuni shughuli zitakazokifanya chama kiwepo barabarani. Juzi nilikuwa nasikiliza Wasafi TV, walikuwa wanatoa takwimu za vyama vinavyotumia mitandao ya kijamii, CUF hawakukiweka kuwa moja ya chama hicho na katika vyama vinavyotumia mitandao ya kijamii. Na hii ni kwa sababu wame keep busy sana viongozi wa CUF kwenye kushughulikiana wenyewe kwa wenyewe badala ya kushughulikia matatizo na ukuaji wa chama na changamoto zinazowakabili wanachama huko kwenye matawi, kwenye kata na wilaya. Sasa ni vyema kwa vyama vya upinzani kuweza kuwa na utaratibu wa kuheshimu katiba zetu. Tunapoheshimu katiba zetu zinatupa uhuru na uhalali, ile legitimacy ya kuwahoji CCM pale wanapokwenda kinyume na katiba inapatikana. Lakini ikiwa tunaona kuwa na utaratibu huu wa kufunika kombe, mtoto wa mtaani apite, sio mwanaharamu, lugha njema, mtoto wa mtaani apite, inakuwa tunarudi kule kule kwa CCM, tunakosa uhalali wa sisi kuwahoji CCM. Juzi limefanyika kongamano, James Mbatia amekuja kufanya kongamano hapa, wanahimiza kuweza kudai katiba mpya. Katiba mpya ni hitaji la wananchi wote, sio hitaji la vyama vya siasa peke yake. Mimi nikidhani na fikra zangu tujikite kwenye kutafuta tume huru ya uchaguzi ambayo Mheshimiwa Rais amekwishatamka wakati anapokea taarifa ya uchaguzi kwamba pana kasoro kwenye tume ya uchaguzi zinawaondosha watu katika mazingira ya ajabu. Mtu anakosea jina tu, tume inamtoa. Mtu anakosea herufi moja, tume inamtoa. Kwa hiyo Rais alitoa wito kwamba kuweza kwenda kurekebisha sheria inayounda uchaguzi, unaounda mambo ya tume ya uchaguzi ili kuweza kuwa na tume yenye kukidhi haja. Na katika swala la katiba kuna tofauti kati ya Rais Magufuli marehemu na Rais Samia. Rais Magufuli yeye alisema hakuahidi katiba, kwa hivyo hana mpango wa kushughulika na katiba. Mama Samia tofauti, yeye amekubali kwamba atashughulika na katiba, lakini anahitaji apate muda na miezi 6 tu hivi sasa. Kama tulishindwa kumdhibiti rais kwa muda aliyemaliza muda wake kwa muda wa mwaka mmoja na zaidi, basi hivyo hivyo tuweze kufanya subira, sio kwa muda wa miaka 5 na zaidi, lakini walau tufanye subira kwa Mama Samia ili aweze kujipanga, na pa kuanzia ni kwenye kile kikao cha maridhiano ambacho mwenyewe ameahidi kuweza kukitoa. Vinginevyo, kwa mimi binafsi, mtazamo wangu binafsi huru, ikiwa tutaendelea kuitumia shinikizo la ajenda ya katiba, nitahisi pana mikakati ya kumtoa katika utulivu rais ili asiweze kushughulikia mambo mengine kwa kelele za katiba.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Maftaha Nachuma, makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Lakini pili, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya Chama cha Wananchi CUF. Kwa mujibu wa katiba yetu, katiba ya Chama cha Wananchi CUF, makamu mwenyekiti anakuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili. Na nikutoe tu wasiwasi na niwaeleze wanachama wetu na Watanzania ambao wamepewa taarifa kuwa leo hii tarehe 30 Oktoba tumekaa kikao cha kufukuza wanachama. Kamati ya maadili sio jukumu lake kufukuza wanachama. Kamati ya maadili ni kamati ambayo imeundwa kwa mujibu wa katiba ya chama, na kamati ya maadili inatekeleza majukumu yake ya kikatiba.
ambapo kwa kiasi kikubwa tuna kazi kadhaa ambazo zimepewa na katiba ya Chama cha Wananchi CUF kuzitekeleza. Miongoni mwa kazi ambazo kamati ya maadili zinafanya ni kama zifuatazo. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba inafuatilia mwenendo na nyendo za wanachama na viongozi wa chama ili kuhakikisha kuwa kila mmoja miongoni mwao anatunza maadili mema ya chama na maadili ya uongozi. Hiyo ndio kazi ya kwanza ya kamati ya maadili ya Chama cha Wananchi CUF. Kazi ya pili ya kamati ni kuhakikisha kuwa wanachama na viongozi wanakuwa na nidhamu ndani ya chama na nje ya chama ili kukijengea taswira njema chama katika umma wa Watanzania. Kazi ya tatu ya kamati ya maadili ni kufanya uchunguzi juu ya taarifa za uvunjifu wa maadili na nidhamu zinazotolewa dhidi ya mwanachama au kiongozi au kikao cha chama na kuchukua hatua kwa mujibu wa masharti ya katiba hii au kanuni zilizotungwa na kamati ya utendaji ya taifa na kuthibitishwa na Baraza Kuu la Uongozi ya Chama la Taifa. Lakini kazi ya mwisho ya kamati hii ya maadili ni kufanya jambo jingine lolote lile ambalo kamati itaagizwa kulifanya na Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa au ambalo kamati yenyewe wataliona linafaa kufanywa kwa madhumuni ya kukilinda na kukinusuru chama. Kwa hiyo sisi tunatekeleza wajibu wetu kwamba tunafanya vikao hivi kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria ambazo sisi tumejiwekea na maagizo ya Baraza Kuu la Uongozi. Kwamba kulikuwa na sintofahamu kwenye Baraza Kuu lililopita ambayo iliagizwa kamati ya maadili iweze kukaa kwa ajili ya kuangalia taratibu na mambo kadhaa ya kinidhamu ndani ya chama. Kwa hiyo huyo aliyokuja kueleza kwamba tumekaa kwa ajili ya kufukuza watu, kamati ya maadili haifukuzi watu. Kamati ya maadili inatoa mapendekezo kupeleka Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, lakini sio kumfukuza mtu, haina mamlaka hiyo. Kazi yetu sisi ni kuangalia mienendo ya wanachama na kutoa mapendekezo. Asante ndugu mtangazaji, na kushukuru sana kwa kuja.
Labda ni wanachama wangapi ambao tumejadiliwa?
Tumejadili wanachama kadhaa hivi, wengi mpaka sasa hivi, lakini wanachama ambao wameitwa ni zaidi ya 10 ambao kulikuwa kidogo na migongano ya hapa na pale ambayo sintofahamu ndani ya chama, kukichafua chama wakati mwingine, lakini hayo tayari tumeshawaita, tumewahoji, na sisi kama kamati kazi yetu ni kutoa mapendekezo, lakini sio kumfukuza mtu, kutoa mapendekezo.
Na wametoa ushirikiano.
Wote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wameweza kutoa ushirikiano mzuri tu, kwa sababu ukishaitwa kwenye kamati na ukaitikia wito, ukaitika wito ukaja kwenye kamati, maana yake umetupa ushirikiano kwenye kamati. Kwa hiyo tunashukuru sana hawa walioitwa, wameweza kutupa ushirikiano wa kutosha.
Na vipi kuhusiana na tuhuma zingine ambazo wanazizungumzia nje?
Tuhuma hizo bado sio muda wake wa kuzungumza tuhuma zozote, kwa sababu sisi kama kamati ni kuhoji yale ambayo tumeagizwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, na sisi tunatimiza wajibu wetu. Mimi kama mwenyekiti kazi yangu ni kuongoza kamati. Kwa hiyo tuhuma manake tutakuja kutoa mapendekezo yetu kwenye Baraza Kuu la Uongozi la Taifa.
Okay, kwa sasa hakuna chochote cha kuhusiana na
Kwa sasa hivi hakuna chochote, hakuna mwanachama aliyofukuzwa chama na hakuna mtu yeyote aliyoambiwa kwamba atafukuzwa chama. Hicho kitu hakipo kabisa. Hizo ni hearsay tu, ni watu tu wanatengeneza hilo. Kimsingi kwamba hakuna chochote, hakuna mwanachama yote aliyofukuzwa wala kutishiwa kufukuzwa. Bado kabisa kamati iko kwenye hatua za awali.
Okay, namaanisha tuhuma zingine ambazo zinaendelea, na maana kwa sasa hamna uwezo wa kuzijibu tuhuma ambazo zinatolewa na wale ambao
Hatuwezi kuzungumzia chochote mpaka kamati iweze kumaliza kazi yake, na sisi kama kamati kazi yetu pia hatuna mamlaka ya kutoa kile ambacho tumekiona au tumezungumza na wanachama, ila Baraza Kuu ndo lina uwezo wa kuzungumza, kwa sababu sisi tuna ripoti kwenye Baraza Kuu la Uongozi la Chama Taifa.
Okay, na mnatarajia lini labda kwa haya ambayo baada ya kuwaita watu watarajia labda huenda mkatoa
Baraza Kuu la Uongozi likishakaa
lini mnatarajia kukaa?
karibuni litakaa, na ikitakiwa kutoa taarifa kwa Watanzania basi waandishi mtaitwa na mtaelezwa kile ambacho Baraza Kuu limeamua.
Okay, tukushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.